13. Haya yanajiri wakati mvutano baina ya baraza la magavana na halmashauri ya mpito kuhusiana na kupunguzwa kwa majukumu ya magavana.
Rais Uhuru Kenyatta leo ameutia sahihi mswada wa ugavi wa fedha za matumizi katika kaunti nchini mwaka wa 2013 ikiwa ni kima cha shilingi bilioni 210. Rais Kenyatta amesema kuwa kufanywa sheria mswada huo kuliharakishwa ili kutekeleza mipango ya kaunti.
For the first time since our independence, devolution in our country. And I'm excited and I look forward to the prospects of ensuring that we now work together to ensure that devolution works for this nation.
Lakini kwa upande mwingine, msukumo wa magavana kuandaa kura yao unaendelea ili kuleta mabadiliko. Mwenyekiti wa baraza la magavana Isaac Ruto ameilaumu halmashauri ya mpito kwa kurejesha nyuma maafikio yaliyokubaliwa mapema siku ya Jumatatu katika mkutano wa magavana na naibu wa rais William Ruto.
What we agreed on Monday is not being implemented. And when I talk about these things, I am not talking as Isaac Ruto because I want anything to do. I am speaking on behalf of the people who live in Mashinani.
Mkiona tuking'ang'ana tukisema ati hata hii barabara, si tumekuwa tukitengeneza barabara kwa using KeRRA. KeRRA is not under the control of the MP. It is a body yenye iko na law yenye ina govern vile inafanya kazi.
Lakini kwa upande wao, halmashauri hiyo imesema watapitisha majukumu ya kaunti ili kuhakikisha utendakazi bila kusitisha majukumu mengine.
Wabunge wako na pesa ya CDF, magavana na county assemblies wako na pesa ya devolution ama ya county, tuko na pesa ya serikali kuu. Iliyobaki sasa ni kazi, tuwatimizie wananchi kazi vile wanavyotaka katika sehemu tofauti tofauti za taifa letu la Kenya.
Serikali inasema ni mabadiliko pekee yatakayoleta suluhu kwa matatizo yaliyoko sasa.